Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 1964, jamhuri mbili, Jamhuri ya Watu wa Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, ziliungana rasmi na kuwa taifa moja. Mimi naitwa Khamis Abdallah, niko hapa kwa ajili ya kukupa historia fupi ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar kabla ya kukupa siri ambayo ataitoa makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango ya kwa nini mpaka sasa hivi muungano bado unaendelea, njia ipi zimetumika kuuenzi muungano huu mpaka sasa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliundwa tarehe 26 Aprili mwaka 1964 ikiwa ni muungano wa mataifa mawili huru, Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Yaliingia mkataba wa muungano mnamo mwaka 1964 na kuanzishwa dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkataba wa muungano ulitiwa saini na aliyekuwa rais wa Tanganyika hayati Mwalimu Julius Nyerere na aliyekuwa rais wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume mnamo tarehe 22 Aprili mwaka huo wa 64 huko Zanzibar. Mkataba huo umethibitishwa na Bunge la Tanganyika na Baraza la Mapinduzi hapo tarehe 26 Aprili mwaka 1964. Tarehe 27 Aprili mwaka huo pia viongozi wa nchi zote mbili walikutana katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam na kubadilishana hati za muungano. Sheria za muungano zilitoa tamko la Jamhuri ya Muungano katika ibara ya 4 kwamba Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar zitalazimika baada ya kuungana na siku zote baada ya kuungana kuunganishwa kuwa dola ya jamhuri kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ibara ya 4 sheria ya muungano inaeleza hivyo. Jina hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar lilibadilishwa baadaye tarehe 28 Oktoba mwaka 1964 na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia sheria ya muungano namba 61 ya mwaka huo huo wa 64. Itakumbukwa tendo ambalo limefanyika siku hiyo ambapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika au Tanzania, alichanganya udongo wa Tanganyika na Zanzibar ikiwa ni ishara ya kuunganisha nchi mbili wakati wa sherehe za muungano jijini Dar es Salaam tarehe 26 Aprili mwaka 1964. Tuko naye hapa Dr. Philip Mpango akieleza siri za uwepo hasa ulinzi wa muungano wa jamhuri za watu wawili, Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Watu wa Tanganyika. Hii ni ABUU JDAWI Online TV.
Hali ya ulinzi na usalama wa nchi yetu katika kipindi chote cha miaka 58 imeendelea kuimarika, ambapo sote tunafurahia uwepo wa utulivu na amani nchini ambao umewawezesha wananchi wetu kuendelea na shughuli zao za kiuchumi, kisiasa na kijamii. Watanzania wa pande zote mbili za Muungano tumeweza kulinda uhuru wetu na mapinduzi matukufu ya Zanzibar dhidi ya vitisho mbalimbali. Umoja wetu na mshikamano ndani ya Muungano pamoja na uwezo na weledi tulioujenga katika vyombo vya ulinzi na usalama ndiyo siri ya mafanikio hayo. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinavyoundwa na vijana walio katika sare na wale wasio na sare kutoka Tanzania bara na Zanzibar vimeendelea kufanya kazi zao kwa weledi mkubwa na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kulinda usalama wa raia na mali zao, kuzuia na kupambana na uhalifu, kupeleleza makosa ya jinai, kuhakikisha sheria za nchi zinafuatwa na kudumisha usalama na amani ya nchi yetu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.